Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Look at the drip.
Mkurugenzi, alijua ni laki na 40, ndio maana alijua ni 60.
And this.
Hakuna nikaipost kesho.
Post cash then katika cash.
Moja kati ya vitu ambavyo umevishuhudia katika video yetu ni umemshuhudia mchezaji wa klabu ya Yanga raia wa Angola anayefahamika kwa jina la Carlinhos Carmo Fernandes, kiungo machachari, yani mtu ambaye anafahamika kwa mipira iliyokufa basi afanye makosa. Ndio kama hivyo unamuona yuko na mlimbwende ama Miss Tanzania anayefahamika kwa jina la Wema Sepetu, ambapo walikuwa wameambatana na msanii mwingine katika lebo za hapa hapa nchini Tanzania ama King Music anayefahamika kwa jina la Ommy Dimpoz, na wameonekana katika maeneo ya GSM Mall pale Dar es Salaam, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimewakutanisha Wema pamoja na Carlinhos Fernandes. Kwa upande mwingine tumemshuhudia hii ni ndoto mojawapo ambayo Wema alikuwa amejiwekea kukutana na mchezaji huyu wa klabu ya Yanga. Na ifahamike tulimshuhudia Carlinhos ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakipetiwa petiwa sana, yani tulimshuhudia Wema Sepetu ni moja kati ya wadau wa Yanga waliosapoti usajili wa mchezaji huyu Carlinhos, lakini kwa upande mwingine watu wengi walijiuliza ni kwa nini Wema aliweza kusapoti ujio wa Carlinhos katika kikosi cha wanajangwani. Basi huenda wadavuzi wa mambo wanasema kwamba kuna jambo limejificha kati ya wawili hawa, na ndio maana tumewashuhudia siku ya leo wakiwa pamoja katika eneo la GSM Mall ambapo tumemshuhudia Carlinhos akipiga picha hivi na Wema Sepetu. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kwamba Carlinhos Fernandes ana mke wake anafahamika kwa jina la Vanessa, na wameweza kubahatika kupata mtoto mmoja wa kike, na mke wake kwa sasa yupo Angola. Ni moja kati ya wanawake ambao wanamsupport sana Carlinhos. Lakini kwa upande mwingine tunajua kazi na dawa jamani, kazi na dawa, yani tukimaanisha kwamba mtu anapofanya kazi sana sometimes inabidi ajipumzishe na aweze kula bata zake kama anavyojisikia. Ndio kama hivyo ameonekana maeneo ya GSM Mall siku ya leo akiwa na mlimbwende, ni moja kati ya warembo sana katika nchi ya Tanzania. Huyu si mwingine ni Tanzania Sweetheart anayefahamika kwa jina la Wema Sepetu. Vile vile walikuwa na msanii anayefahamika kwa jina la Ommy Dimpoz, na tumeshuhudia Wema akiweza kupiga picha na Carlinhos ambaye ni moja kati ya mastaa sana katika kikosi cha wanayanga ama wanajangwani, na tumeona wakiwa katika pozi la kimahaba fulani hivi la kupiga picha. Kama ukimshuhudia Carlinhos anajifanya ana chat hivi, lakini mwisho wa siku tunamuona Wema ameweka concentration yake sana kwa Carlinhos. Kwa hiyo tunaona wawili hawa jamani, kuna kitu kimejificha. Kama ulikuwa nasi sambamba na wewe, kama ni mdadavuzi wa mambo, tuambie kwa upande wako unamshauri vipi Carlinhos, kwa sababu tunajua kazi ya mpira sio rahisi kama mnavyoifikiria. Tuambie katika session ya maoni kwa upande wako unamshauri vipi Carlinhos? Je, kama ungepata nafasi ya kumwambia neno moja kuhusiana na Wema Sepetu ungemshauri vipi? Tuambie katika session ya maoni hapo. Usiache tu kucomment, kulike na kushare video hii kama ni mdau wa Yanga kindakindaki. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.